Klabu ya Simba leo amegoma kuzungumza na waandishi wa habari kutokana na kwamba kidai wao na Young Africans hawana undugu wote, na GSM katika udhamini wa ligi kuu wao kama Simba hawaitambui, na kutoka kama GSM wao ni wadhamini wa Young Africans na Namungo na klabu ya Coastal Union. Leo katika viunga vya TFF Karume Dar es Salaam, Simba waligoma kuzungumza na habari kutokana na kwamba wanadai kwamba katika bango ambayo ilikuwa ndani ya TFF nembo ya GSM itolewe ndio anazungumza na wanahabari. Lakini pia kocha wa Simba Franco Pablo Martin anasema kwamba yeye anasikiliza uongozi, yeye ana mamlaka kuzungumza na waandishi habari kama akiambiwa azungumze, lakini pia kama akipigwa stop basi hawezi kiuka miiko ya timu yake kutokana wao ndio waajiri wake na wao ndio ambao wanampa mshahara ndani ya timu ya Simba Sports Club. Kocha wa Young Africans Mohamed Nabi amesema kwamba wao wanajua Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora na Simba ni timu ambayo ni bingwa Tanzania manne mfululizo. Kwa wataingia kesho katika game ya kesho wakiamini kwamba wanajua sana na timu ambayo ni bora na ni mwakilishi pekee wa nchi katika michuano mikubwa ya Afrika, yani kombe la shirikisho. Simba ndio katika hatua hiyo baada ya kumfunga Red Arrows ya nchini Zambia kwa aggregate ya 4-2 ndani katika uwanja Mkapa. Simba ilishinda 3-0, lakini katika dimba la Mashujaa kule Zambia alipoteza goli 2-1. Kwa hiyo Simba kafuzu kwa aggregate ya 4-2. Kwa kocha wa Young Africans Nabi amesema kwamba Simba ni mkubwa, Simba na players ambao ni wazuri kama akina Morrison, Tadeo Lwanga, na akamtaja Nungunungu Jonas Gerald Mkude, akisema kwamba kesho wanaamini wao ndio waongozi wa ligi kuu na kesho wataenda kupiga gap la pointi 5. Kumbuka Young Africans anaongoza ligi na pointi zake 19, Simba nafasi ya pili na pointi zake 17. Akishinda Young Africans atafikisha pointi zake 22, na akishinda Simba atakuwa anafikisha pointi zake 20 na kumzidi Young Africans kwa pointi 1. Lakini sisi tumepiga interview na baadhi ya wachambuzi mbalimbali akiwemo Ali Kamwe, na akazungumzia mchezo wa kesho kati ya Simba dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Ali Kamwe amezungumza mengi, akasema kama Simba ni timu kubwa, Young Africans ni timu bora kwa hivi sasa. Kwa hiyo kesho nakutana miamba miwili ya soka, la kesho la ushindi ni lazima kila timu. Yeye kama yeye haoni suluhu, anaona kabisa kesho game ya kesho kuna mshindi, anaweza akawa ni Young Africans au anaweza akawa ni Simba. Ali Kamwe akisema kwamba yeye kama yeye haoni timu dhaifu, timu zote ni nzuri, ndio maana zinaongoza ligi, na timu zote ni nzuri, ndio maana mpaka hivi sasa hazijapoteza mchezo hata mmoja. Huyu ni Ali Kamwe akizungumzia dabi ya kesho ya Simba dhidi ya Young Africans.
Maswali ambayo hayana majibu. Yaani kila swali unaloliona lina jibu lake, lina details zake. Kwa nini huu mchezo mara nyingi unaonekanaga kama hautabiriki? Na mara nyingi wanasema hivyo kwa sababu second team, ile timu ambayo inaonekana haipewi nafasi, huwa inakuja kwenye dabi na kupata matokeo, either ni sare au wanakwenda kushinda huu mchezo. Ni ngumu sana kuifunga second team kwenye dabi. Imeishi hivyo kwa muda mrefu. Kwa nini? Sasa kwa watu wa mpira hautaki kusema huwa haitabiriki. Lazima tuje na majibu. Kwa nini tunasema second team huwa wanapata matokeo mazuri kwenye dabi? Hapa kuna issue ya saikolojia, na hii issue ina effect kwa timu zote mbili. First team ambayo ndio timu tunasema tunaamini iko bora kwa wakati huo, huwa wanaathirika na over confidence. Yaani huwa wanakwenda kwenye pitch wakiwa tayari na matokeo yao. Huwa inaanzia kwa mashabiki.
Wanajiamini kupita maelezo.
Yaani hiyo huwa inaanzia kwa mashabiki. Fuatilia kwenye radios, TV, mitandao ya kijamii, mashabiki wanavyozungumza inakwenda kuconnect na viongozi. Viongozi wanakwenda kuzungumza na benchi la ufundi. Ba, hii mechi nyepesi ile inaanza kutengeneza.
Na katika maelezo hayo first team ni ipi na second team ni ipi kwa kuelekea mechi hiyo ya kesho?
Yes. Kaka, mimi sinaelezea general, kwa hiyo nirudisha hapo.
Sasa lazima uje hapa kwenye first team na second team. Ni ipi sasa?
Yes. Kwa numbers, ukiangalia numbers zilivyo, tukija kuangalia quality ya kwenye pitch kinachotokana sasa hivi, kwa opinion yangu first team itakuwa Yanga, second team itakuwa Simba. Hayo ni maoni yangu kulingana na quality ambayo naiona kwenye vikosi vyote viwili, lakini pia numbers ambazo wako nazo Yanga kwenye NBC na Simba. Naona Yanga wakiwa first team na Simba wakiwa second team.
Huyo ni Ali Kamwe akizungumzia dabi ya kesho Young Africans na Simba, akisema kwamba anaamini timu zote ni nzuri na timu yote ina uwezo wa kuibuka na matokeo yoyote, aidha ushindi au kupoteza kwa timu yote. Kwa hiyo game ya kesho itakuwa ni bora kwa kila timu, kutokana kwamba kila timu ina kocha ambaye ni bora. Pablo Franco Martin alikuwa ni kocha wa Real Madrid, lakini akaja kufundisha Simba. Lakini pia kwa upande wa Young Africans wanaye kocha Cedric Kaze ambaye msimu uliopita alikuwa ni kocha Mkuu wa Young Africans, lakini sasa ni kocha msaidizi. Kumbuka yeye alitokea Barcelona B. Kwa hiyo kesho inaweza ni El Clasico baina ya kocha Pablo Franco Martin dhidi ya kocha Kaze wa Young Africans. Na kusii hapa hapa weshawezavyo, comment, subscribe. Mimi ni Ruben Richard.